Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejikita sana katika suala zima kwanza la kuimarisha mahusiano na nchi mbalimbali duniani. Katika hili mnakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kupata fursa ya kushiriki mikutano mbalimbali alipotoka Qatar, lakini akaenda India kwa jambo kubwa la kuimarisha mahusiano. Leo hii tunakuja katika jambo mahususi sana la jinsi gani NEMC kwa kushirikiana na CSE sasa imeandaa mwongozo ule wa kushughulikia masuala ya tathmini ya athari kimazingira, lakini mwongozo huu ukilenga katika swala zima la tathmini ya athari kimazingira katika majengo. Nafahamu ushirikiano huu kwamba taasisi hizi mbili za NEMC na CSE kama nilivyosema ni zaidi ya miaka 7 sasa, ambao jambo kubwa ilikuwa kujengea na uwezo katika masuala ya TAM, yani tathmini ya athari kimazingira, tafiti na masuala ya usimamizi wa sheria. Vile vile imepatana na uandaaji wa mikakati ya kukabiliana na uchafuzi wa mazingira katika Ziwa Victoria na namna bora ya kusimamia taka ngumu na maji taka yanayotokana kwenye migodi na uchenjuaji wa madini. Vile vile wote tunatambua kuwa tunahitaji mifumo madhubuti ya kusimamia mazingira yenye kuleta tija kwa afya ya jamii na mifumo ekolojia ili kuendelea kupata huduma zetu za kila siku kwa ufanisi uliokuwa bora zaidi. Uhifadhi na usimamizi makini wa mazingira ni mojawapo ya lengo makuu ya nchi yetu inayoongozwa na kusimamiwa kikamilifu na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na jitihada zinazofanywa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Philip Isdor Mpango. Aidha, katika kuboresha mifumo ya tathmini ya athari ya kimazingira kwa mujibu wa sheria ya mazingira sura namba ya mwaka 2004 sura namba 191 kifungu cha 81 kifungu kimoja cha kwanza na kanuni zake za athari za mazingira na ukaguzi wa mazingira zilizofanyika maboresho mwaka 2018 zinaitaka kila mwekezaji au shughuli yoyote inayotarajiwa kufanywa au kufanyika katika mazingira inahitaji kusajiliwa na kufanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira na ukaguzi wa mazingira. Hii ni kuhakikisha kwamba miradi inakuwa endelevu isiyoathiri afya ya jamii na mazingira, na vile vile miradi inaleta maendeleo endelevu katika jamii yetu. Ili kukuza ufanisi na tathmini za athari ya kimazingira, yani TAM, usiwe kikwazo kwenye uanzishaji wa miradi, ofisi yangu ambayo kwa kushirikiana na kuratibu ya taasisi yetu ya NEMC, yani Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, imefanya jitihada mbalimbali ikiwa ni pamoja na mabadiliko kwenye kanuni za tathmini ya athari kimazingira pamoja na zile za wataalamu elekezi wa tathmini ya athari kimazingira. Kwa sasa naona jinsi ambavyo miradi imegawanywa kwa makundi kutokana na sifa zake na aina ya tathmini inayotakiwa kufanyika na kwa mujibu wa kanuni ya athari mazingira ya mwaka 2018. Vile vile mnaona jinsi gani uwezeshaji wa ofisi ya makamu wa rais kupitia Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira ilivyosogeza huduma kwa wateja kwa kuanzisha ofisi za kanda na hali kadhalika kuimarisha mifumo ya kitehama kwa ajili ya kurahisisha michakato ya tathmini ya athari ya kimazingira. Aidha, kipengele kingine kinachoainishwa ni cha kuongeza ufanisi ni uandaaji wa miongozo na hadidu za rejea na tathmini za athari ya kimazingira. Hadi sasa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira kwa kushirikiana na CSE wameandaa hadidu za rejea za tathmini za athari ya mazingira kwa miradi ya madini na viwanda, yani Terms of Reference for Environmental Impact Assessment of Mining and Industrial Projects. Hadidu hizo za rejea zilizinduliwa Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam mnamo mwezi Januari 2023 na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mama Mary Maganga. Vile vile wiki hii pia, kama mtakumbuka au kama nitakuwa mmefuatilia katika vyombo vya habari, mnamo tarehe 16 Oktoba mwaka 2023 Mkurugenzi Mkuu wa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC Dr. Samuel Gwamaka alizindua kitabu kinachotoa mwelekeo wa namna ya kufanya ukaguzi wa mazingira, environmental audit, ikiwa ni pamoja na mapitio ya taarifa husika. Leo pamoja hapa rasmi tunazindua mwongozo wa TAM kwa miradi ya majengo, yani Environmental Impact Assessment Guideline Buildings for Construction Sector.
Na hili ni jambo kubwa sana kwa taifa letu hivi sasa.